Tukiwa tunautamatisha mwezi, lakini tunaufungua leo Mei Mosi tukiwa tawi la Simba Sports Club Nevada Mnyamani, eneo ambalo tumeketi hivi sasa kulumba yale ambayo yamejili kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwa leo ni sikukuu ya wafanyakazi duniani. Sherehe hizo zimeambatana na siku ya jana kuwa na headlines nyingi ambazo zimejili kwenye mitandao ya kijamii na kubwa sasa zinamuhusu yule yule, sio mwingine ni mwanasoka ambaye mara kadhaa tumekuwa tukimzungumzia kuhusiana na matukio yake mbalimbali. Nipo na Maalim Seif leo tukiwa tumeketi hapa Nevada, tawi la Simba Sports Club Mnyamani Buguruni. Kwa hivi sasa tumeweka kituo. Hali yako iko vipi Maalim?
Jafeti, namshukuru Mungu kwanza, na mimi ni muumini wa kuona hilo jambo kama wewe. Ingia katika mitandao ya kijamii nikakutana nalo, sababu mimi kusema kweli sijawahi kumzungumzia vizuri huyu jamaa, sababu sijawahi kuona uzuri wake. Sasa nitaendelea kumzungumza vibaya mpaka siku ambapo ataanza kufanya mazuri, na haina maana mimi nafanya mazuri. Jafet, kuna kitu kimoja katika ulimwengu nadhani kitu cha kuwa makini nacho sana. Mimi nasemaga muogope mtu anayesema mimi. Jafet, nishawahi kukwambia katika vipindi vyako. Ulimwenguni mimi nakosolewa. Mimi nakosolewa na nadhani unaona katika social media hizi, na kuna muda nikikosolewa narudi narekebisha makosa na nakiri pale ambapo hapa Sefu nimekosea. Mwamba katika vipindi vyote ambavyo tunamfuatilia hajawahi kukosea isipokuwa watu wengine wote wanakosea. Na kabla ya kupita hilo jambo lake nikwambia alikuwa amepigiwa simu leo na chombo kimoja cha habari. Umeelewa? Iki chombo watu wake wakataka kujua mstakabali wake yeye na wa mtu alioachana naye katika baadhi ya vitu tofauti tu. Yeye anaonyesha kwamba mambo yote anayofanya anamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu anaonewa. Lakini Jafet, cha kushangaza, pamoja anamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu anaonewa, anasafiri mbele kuonyesha kwamba yeye alimtendea wema sana. Huyu Zailisa mnamuita eh? Zailisa. Zailisa alimtendea wema kweli kweli kuliko ambavyo Zailisa alidhalilika kwake. Kwa sababu kanuni pekee inayomfanya mwanamke Jafet kuwa anavumilia ndoa ni huruma. Sasa hii tunamwambia Haji ajue kama alikuwa ajui. Wanawake wote tulionao mimi na yeye Haji, kama hawana huruma waishi na sisi. Kwa mfano, mtaa unaokaa Jafet, hakuna mtu yuko katika mtaa ambao wanawazidi watu wote kwa uchumi, ndio? Kuna watu walikuzidi kwa uchumi. Mkeo anatamani wawe ndio wanaume zake, lakini yupo nyumbani kwako wewe ambaye pengine chumvi anapata kwa tabu, pengine chai yako ya shida na kula kwako mchana kwa shida, anastahimili kwa huruma alionayo. Sasa Haji anapokuja hewani kuonyesha Zailisa ana tatizo kwa sababu ya anayosema, Haji anafahamu tabia za wanawake, ndio walivyo eh? Kwanza hawapendi kuachwa, kama kweli atakuwa alimuacha. Shaka yangu mimi ameachwa yeye. Haya ni maisha binafsi, hatuyaingilii. Lakini kwa sababu wanayaleta kwenye mitandao ya kijamii tutayafanyia mjadala mpaka waache. Tabia za wanawake ni hizo, huwa hawapendi kuachwa. Maana yake hata ukimwacha atasema amekuacha. Ukithubutu kujibu lolote kati anayoyasema, maana yake unataka mashindano, na ni tabia halisi ya Haji. Haya ndo leo yanamfika. Sawa eh? Hii moja katika mashindano yake na mkewe, akasema yeye amemsamehe mkewe kwa haya yote yaliyotokea na anamuombea dua, lakini mwisho anasema haya mimi namwachia Mungu. Shekhe, unapomwombea dua mtu mambo mema alafu unamwachia Mungu jambo gani? Katika haya mema unamwachia Mungu katika kitu gani? Maana yake hajakubaliana kwanza na huu wakati uliopo. Lakini Jafeti, Waswahili wana maneno wanayasema, na mimi acha niyaseme, pengine watu hawayatazami katika picha. Wakati Manara anawaonyesha vidole watu wengine, akiwemo aliyekuwa CEO wa Simba, kirefu chake ni Chief Executive Officer, yule Babra mnamuita, aliwatangazia Watanzania kwa Babra ni mtu mbaya kweli kweli. Yaani alimshutumu kiasi cha kwamba akawa analia katika mitandao ya kijamii, ilhali anaigiza Babra hakuwa na ubaya huo. Lakini kidole cha Babra kilichokuwa kinamuonyesha siku moja, vingapi vilikuwa vinamtafuta yeye? Hiki kinachomkuta ni malipo ya dhambi aliyoifanya kupitia Babra, kina Mohamed na watu wengine, ni laana inamrudia. Sasa asisikitike kwa vyombo vya habari, apambane na laana yake, kwa sababu aliitafuta kwa muda mrefu na ana laana ya kuonyesha vidole waliomsaidia. Mimi nimeanzia hapo. Lakini turudi Sheikh, ni nidhamu mbaya kwa sisi watu wa pwani, na hatuna mila na desturi hizo, ukakaa kujadili wake wa mabosi zako. Yaani katika nidhamu kubwa mbaya ni hiyo. Jafeti, Mwenyezi Mungu anawataka watu wote walioajiriwa wasiwatii mabosi zao kama masaidi, hapana, wawatii kwa maana ya kutafuta riziki. Inakatazwa kwa sababu Bakhresa akiwa saidi kwa wafanyakazi wake, Wafanyakazi akiwatengenezea msikiti watasujudu kwa Bakhresa ni Mungu.
Ndivyo inapokuwa.
Utakuwa ndio Mungu hataki. Mungu anataka bosi umtumikie kwa grade na grade, isifike wakati uwe unamtii. Kwa mfano, Mungu amekataa asitumikiwe bosi yoyote anamzuia mtu asiende kufanya ibada. Asitumikiwe bosi huo. Mungu amekataa asitumikiwe bosi ambayo ibada ya pili inapeleka fedha kwa wanangu wa kale ukanizuia asitumikiwe. Mungu amekataa asitumikiwe bosi yoyote ambaye ananizuia kwenda kumpa haki mke wangu asitumikiwe. Mungu amekataa kabisa. Nini mantiki iliyokuweko hapa? Mungu anafahamu nguvu ya matajiri. Mwamba umekaa uko wewe Zailisa sijui na wakwe zako, unakwenda kuwakashifu mabosi. Jafeti, Jafeti, Mwenyezi Mungu afichi uovu kwa muda mkubwa. Jafeti, sisi tulipomuondoa ujamaa katika klabu yetu, malengo makubwa, hatufati maisha binafsi, tunazungumzia tabia zake, ilhali ifike wakati si tunayesema watu wasione kuwa tunamwataki kwa ubaya. Hapana, jamaa huyu amekuwa tatizo, amekuwa tatizo katika jamii hizi zote unazoziona, amekuwa tatizo katika mpira, na kwa kujua kuwa hakuna klabu yoyote katika ulimwengu huu inamtaka kwa sasa, kuna klabu inataka unafiki. Hivi mpango wanaofanya Ahmed Ally, niseme hivi ni mimi sijui ni muiteje, niseme ni chuo cha maafisa habari. Ahmed Ally sina cheo cha kumpa, ni chuo cha maafisa habari. Yaani kama yuko na mimi ndo nina haki ya kusema, wengine achana nao wahuni tu, mimi nina haki ya kusema hayo, umeelewa?
Wewe sasa, wewe ndo unamtumia
Ahmed Ally ni chuo cha maafisa habari. Sikia mfano unapitia, nitarudi kwa huyu Manara, hatuwezi kumwacha huyu mpaka kuna siku atasema. Ahmed Ally ukiacha fainali alionayo, ana ubingwa wote Simba aliwahi kunyanyua, ndio sio? Lini ulimuona Ahmed Ally anaweseka kwa kupewa maiki? Ahmed Ally sio msanii wa kuigiza. Ally Kamwe ni msanii wa kuigiza kwa mujibu wa baba yake, nasikia na Kaole kapita. Ahmed Ally ni mwandishi wa habari, amefanya ajira Channel 10 kama sikosei, amepita Star TV, amepita na Azam TV.
TV
Kipindi chote hana kikombe hata kimoja, lakini ukimpigia simu hata saa 10 ya usiku hakuwahi kuacha kuonyesha ushirikiano. Kwa mfano mimi kuna vituo vikinipigia simu sipokei. Sasa mnajua ni wanafiki na matawi ya Yanga. Anapokea hata hivyo vituo, mimi naogopa. Takuwa sijui umenifahamu. Lakini kuna mtu leo kuiona Simba iko fainali, amepewa maiki jana tulimzungumzia katika kipindi. Saa hizi hajijui. Aya, Zanzibar yuko mwezi mzima mpaka anapata mashaka.
na amezungumza kwenye peji yake kwamba mmeishiwa ubunifu na kama mtahitaji msaada wake basi yupo radhi.
Ani kweli msaada wa kuambia watu kuwa engineer ndo mtu aliyetoa maoni ya timu za kutoka klabu bingwa zisipambane. Msaada hajui kama Usma alikuwa nafasi ya tatu wakati inamfunga kwamba Usma alikuwa Ferias. Hajui kuwa Usma ilikwenda ikamfunga National Ahli. Sasa tunataka msaada gani? Wa zile kucha anazosafisha, basi je kumuona tuna uchafu wa kucha. Hatuna shida sisi. Kama tunataka kusafisha kucha tutamuuliza unasafisha wapi na kutengeneza zile rangi alionayo. Ile anaweza kweli kweli.
Saifu, umesikiliza yale mazungumzo yaliyokuwa yanafanyika pale na umeona pia akiomba radhi kwa yale ambayo yamesikika na atamfuata kila mmoja kwenda kuomba msamaha kwa upande wake. Vaa uhusika, alafu niambie namna ambavyo unalipokea jambo alafu unakwenda kuonana na mhusika alilozungumza lile jambo na anakuomba radhi. Upo tayari kupokea?
Na kwanza naangalia nani? Kwanza Manara hana mshipa wa aibu. Yaani yule jamaa walimkata mshipa wa aibu, sijajua sasa alikatwa toka huko alikotoka, umeelewa, au alikatwa kwa sababu gani? Jafeti, tumefundishwa kukosea na kuomba radhi ni msingi mkubwa, lakini isiwe wewe tu. Naeleweka?
Kosea?
Naeleweka? Yaani nimefanya adabu mbovu ya kwanza nikaomba radhi. Nikamfanyia mwingine adabu mbovu nikaomba radhi. Na mwingine tena ameliomba radhi jeshi la polisi. Ndio?
Nakumbuka magereza.
Jeshi la magereza. Amemuomba radhi Karia TFF. Amemuomba radhi, aliwahi kumuita jamaa mmoja tumbo tumbo Yanga. Yaani amewaomba radhi takriban mamia ya watu. Jafeti, kwanza kwa nini ukosee ili uje kuniomba radhi? Kwa nini? Yaani kwa nini usijizuie na kosa ili usiniombe radhi? Msamaha ni kinga ya wajinga wanaofanya makosa kwa makusudi. Kwa nini yani unakosea ili uombe radhi?
Kwa nini utafsiri? Kwa nini utafsiri?
Unaomba wewe kila siku.
Na wakati muungwana uchutama
Wewe muungwana kwanza huwa hafanyi makosa, ndio maana akiomba radhi mara moja tunamsikia. Manara ameomba radhi mara ngapi?
zaidi ya moja.
Nini sasa unachokifanya? Maana unafanya vitu vya makusudi kwa sababu uko mlango wa msamaha. Watu hawako hivyo brother. Hao wanaenda kuomba radhi wana haki wao kukataa, otherwise kukubali. Na mimi muombe radhi, lakini muombe kazoea.
Yaani ndio tabia yake na anafanya kwa makusudi, kwa kujua nikija kuomba radhi ili jambo litafanyaje. Wawe makini kwa sababu wengine kawadhalilisha kwamba wanatembea na wasanii. Au nimesikia vibaya sauti. Kuna mmoja anasema ndo tabia zake. Huyo sasa aliambiwa ajijue. Tulisema si huyu mtu si mtu mzuri. Si hatusemi huyu mtu asipate matangazo ya Tigo, hatusemi hivyo. Hatusemi asipate matangazo, hatusemi hivyo. Tunasema hivi, huyu mtu ana element mbaya. Hata ifike wakati wanaombeba wakae naye chini brother. Hiyo ndio hoja yetu sisi. Na mimi bwana nikiona mtu yoyote wa Yanga anaharibikiwa, mimi nasikia la mimi tena kutafuta hata kuku nile. Mtu yoyote ambaye yuko Yanga anaharibikiwa, mimi kwangu alhamdulillah, na hii nilitamani itokee. Sasa mimi niseme sio hii tu, kwa sababu wanamfuga, kuna siku watawadhalilisha wa serikali wanaombeba. Nao wasubiri, kuna klipu zitavuja. Si wako watu wana mamlaka kwenye serikali, wanambeba yule anatusi watu kila siku, na wao zao zinakuja. Yule kohana.
Kabisa.
Wewe unaniambia nini bwana? Sisi siri zetu nyingi zimetoka. Tena alikuwa anazitoa pale Msimbazi, anapanda gari anaenda Avic Town. Tukimuuliza nimepewa tangazo na GSM. Ah, umemuua mpaka GSM. Kwamba mkewe kishepo katengenezea Marekani. Na yule mwenzie nani GSM mtaje bwana. Mimi kanitoka jina.
Mdogo wake Mohamed Salah.
Nasikia salamu mkewe Marekani katengeneza pua, alikuwa na pua kaya yangu. Sasa wewe siri kubwa kama hii unatutangazia sisi. Sasa mimi nishajua salamu mkewe pua Marekani na kishuzi katengenezea huko, na nasikia kumbe kujitanda wanajitanda hapa. Wakiwa huko wanavaa mijinzi. Nimesikia yote, sijasema mimi. Kasema bwana mkubwa.
Unafikiri kamchafua? Kamchafua.
Hasi tumejua. Yaani wewe mke, yani miela yote alionayo engineer nani huyu GSM hajaona wake mpaka kutengeneza shepo. Kamchafua, sio mimi brother. Watakaochukia wachukie, sio mimi. Mimi kazi yangu nimesikia, nasema nilichosikia. Isipokuwa nasikitika huyu brother ajirekebishi. Shaka tumemsema sisi kutoka kwenye social media, kasemwa na watu kibao. Na anakiri, anadai kuna peji zimemwandika mara 700. Anaridhishwa naye matendo. Sasa waone hawa watu. Huyu mtu anaanza anza kuja, mimi nikwambie brother, mimi naanza anza kumfahamu baskeli kwa kazi. Huyu mwekezaji wa Simba, watanisaidia wazee wangu hapa. Huyu Mohamed Dewji akaanza kumbeba kutoka kumpa kigari cha kutembelea, si umenielewa? Akambeba akamuhamisha kutoka anakokaa, akamtafutia maisha mazuri, akampa kula, wakamdhamini na kikampuni cha perfume, akawa anatengeneza. Siku ya mwisho huyu brand yake ni Mo brother, anajulikana Afrika nzima. Yeye alikuwa anamuita Mohamed. Wewe unaelewa maana yake? Ukimuita Mo alikuwa anaona ni kumtukuza. Kwanza hajawahi kuwa na shukrani. Hayo sasa yamemwagika. Mimi simo kaka. Mimi simo, isipokuwa waendelee kumbeba na wasubiri. Yani hii trailer anatuvujishia viongozi pia wanaombeba. Mko viongozi wa serikali, mnamchukua chukua tu huyo, anatukana watu, siku zinakwenda anadhalilisha watu. Sasa wanaombwa msamaha wakubali msamaha, kitu najua wanapita na wasanii. Mimi niko najua watu wa heshima bwana.
Kwenye hili ambalo umelizungumzia kinagaubaga, kuwa na Haji katika kitengo chako au kumtumia kama mtu wako wa kazi kuna faida na kuna athari kiasi gani?
Mimi kuna neno sitaki nilitumie Jafet. Nataka wataalamu ndo wakatafsiri. Sitaki nilitumie, sina nia mbaya. Hivi vyombo vinakwenda mbali sana. Jafet, hebu mimi sifahamu kusema kweli kitaalamu. Hebu niambie, jeshi la polisi si unalifahamu?
Sahihi.
Si unalifahamu? Jeshi la kujenga nchi
Nalifahamu JKT.
yote unafahamu? Wapo.
Wapo.
Wapo watu wa namna ile. Wewe usitaje jina, tutakwenda kwa mafumbo ili kesho tukiulizwa tunao majibu. Wapo. Kwa nini majeshi hayachukui? Kwa nini majeshi hayachukui?
Wanachokihofia ni hivyo, na unakula kiapo, na ndio maana wanatoka kwenye sehemu yao.
Maana yake kimsingi majeshi yanataka kutunza siri.
Sawa.
Hata unakuwa na Manara kwenye jeshi watu si watajua hadi silaha umeficha wapi.
Kwa unakuwa uchi
Bwana wewe kwa makini bwana, yule anaweza kuwa kwenye jeshi pia. Hata angekuwa na taaluma gani, hamna jeshi. Tunaye hapa askari mstaafu atuambie.
kama hili swala lipo.
Acha bwana, acha. Hakuna mtu yoyote makini anatamani kuwa karibu na yule jamaa. Hana shukurani wala hana siri katika maisha yake. Na haya si tunashukuru. Shekhe, si tumedhalilishwa, kina Muhammad wamedhalilishwa. Muhammad angekuwa na nafsi ndogo, wanasheria walionao walikuwa wanamfunga ujamaa. Lakini akabaki kimya. Hao watu wakamkumbatia. Anayo maneno anayasema mwenyewe, anasema hakuna tajiri Tanzania kama nani? Kama Ghalib. Ghalib sio tajiri mshamba. Ghalib sio tajiri hivi sio ndio eh?
Kumbe naye alikuwa anamtegea, anamsubiri muda tu. Alipopata siri za karibu ziko wapi? Sasa ukimuona mtu ana siri ya bosi wake, anaenda kuimwaga mbele ya mkewe, basi hata nyinyi wengine rekodi zenu zipo, mkimbilieni Zailisa.
Ndio hivi unadhani ni sehemu ya athari ya kuoa mwanamke maarufu ambaye tayari ni public figure, kila mmoja anamfahamu na anafahamu nini anachofanya.
Wamkimbilie Zailisa.
Madhara yake ndo haya sasa, kutamani kuonyeshana kwamba kukomeshana. Nadhani maisha baada ya kumalizika kwa ndoa, sasa tunaona hizi kashikashi.
Mimi nikwambie kitaalamu, mwanamke yoyote ulioishi naye kwa wema hawezi kukufanyia mabaya wakati anaondoka. Manara hakuishi na wema na mkewe.
Unamaliza hivyo.
Mimi mtu wa pwani. Mimi mtu wa pwani, yani atakachokuwa ananizidi Manara umaarufu, fedha. Hivyo vitu simfikii. Yaani Manara ni maarufu na ana fedha. Leo ukitupima kwenye uzito, mimi uzito wangu mkubwa kuliko yeye. Yaani kwa maana ya body. Mimi nina uzito mkubwa.
Mwili umemzidi.
Ukitupima hata maarifa namzidi mimi Manara. Nisikilize vitu ambavyo namzidi. Mimi nina watoto wengi kuliko Manara.
Sasa idadi ya watoto sio kubwa.
Wewe nielewe, kwani yeye kagombana na nani?
Kagombana na mwanamke,
Akiwa anatafuta nini? Alioa anatafuta nini?
pumziko,
Sio kweli. Waafrika tutafuti mapumziko, yapo tu.
kwamba alitaka mtoto.
Kwani hao mabosi aliyosema wanapumzika kwa wasanii tulitaka hivyo nimemzidi watoto. Na la pili nilomzidi mimi nina koo ili stoi kitu yeye anatoa. Sasa huoni kubwa kuliko mambo mengine yote. Manara ananizidi hela, umri mkubwa. Kitu cha pili nisisahau. Na umaarufu ananizidi. Vilivyobaki vyote mimi namzidi.
Sunday Manara.
Namzidi kila kitu ukiacha hizi hela ambazo anapewa pewa hizi. Vingine vyote namzidi. Kwa sababu hata elimu zake nahisi ni za kuungaunga. Huwezi shie kufanya vitu vya namna hii. Kwa hiyo sikiliza majibu. Watu wa pwani, tukiona mwanamke anakujibu ubaya kwenye kuachana, ukuishi naye kwa wema.
Kwa hili lililopo nadhani linampa pressure yoyote kwa hivi sasa,
Akazoea, hii ni tabia yake, na wao ataomba msamaha bila ya aibu. Hapa kafanya vitendo vyake, hii ndio tabia yake. Yaani yeye ana shida. Shida ni sisi. Sisi mimi natafuta taarifa pia nizungumzie. Mimi nashukuru ninayo, si umekuja Jafet? Isingekuwa taarifa hii ningezungumza nini? Mimi upande wangu nimepata taarifa nazungumza. Upande wake ana noma. Yaani hii inapita na fresh tu. Hajawahi kuwa na aibu yule jamaa rafiki yangu.
bila wasiwasi wala shaka yoyote.
Yaani wewe nimekwambia chukua clip ya Manara akiwa na jezi ya Simba, chukua na jezi ya Yanga. Alafu fumba macho, unaweza kusema mtu na mdogo wake wanapambana. Huyo huyo mmoja ana aibu huyo. Huku kasema hivi na huku anasema hivi. Ana noma babu, yule kakatwa mshipa wa aibu ana. Na nashangaa kina Mwijaku hawakumsajili. Yule chawa kama kina Mwijaku. Sema yeye chawa alojificha.
Sema Mwijaku kamkimbia kwenye hili.
Awe nisikilize, nimekueleza. Huyu ni chawa kama kina Mwijaku, isipokuwa chawa baridi. Anaona noma kwa kama kina Mwijaku. Kwamba niungie bwana, inaonekana anapewa 30. Anafanana nao tu. Mimi yangu ni hayo. Hakuishi na wema na Zailisa. Ndio maana hiki kinachojibiwa ni sawa. Sababu leo ameeleza mwenyewe kwa mdomo wake eti Zailisa alimtukana mama yake mzazi. Sio kumkosea adabu Zailisa kwenye vyombo vya habari. Hata nyinyi mnomtetea ujamaa, hebu msikilizeni na yeye akiwa anazungumza. Ukaenda mbele ya press unasema amepigiwa simu. Oh, mimi sababu ya kuachana na Zailisa alimtukana mama yangu. Umeona, tukasuluhisha, familia yake ilikuja kupiga magoti na tulipoona ile Ramadhani, lakini naona mtu ajirekebishi. Maana yake yeyote anataka kumuoa Zailisa leo atahisi Zailisa atamtukana mama yake. Huku hii ni adabu na hii ni adabu. Pimeni yule jamaa hata busara hana.
Bana, ni tawi la Simba Sports Club Nevada. Tukiwa hapa tunaelekea ukingoni. Seifo, lipi unalo la kuijuza familia ya football katika hii nukta ambayo leo I say mimi nisiseme kitu.
Mimi Jafet kwanza ni shukuru wadau. Na niwaambie watu wa Simba, sio wakati tunakuja tucheze fainali, wapiga ramli na waganga wengi wa Yanga walikuwa wanatabiri mwisho wetu. Tulianza kuambiwa mwisho na Ahli Tripoli kabla ya kucheza makundi, nikakwambia hii ndio fainali yetu. Kwa si fainali tulicheza na Ahli Tripoli. Sababu miongoni mwa striker hatari kwa sasa Afrika ni Mabululu. Umeelewa? Abdulrazak Hamza alimwambia Mabululu, hii ardhi ya Tanzania na kwenu Libya, sisi tunaweza kuitunza tunavyotaka, kama vile tutakavyofanya na Berkane. Na kwa sababu tunacheza na timu mbili, Yanga Berkane na Berkane yenyewe, sitashughulikia hizi zote mbili, tuondoe pressure, tuambie wajiandae watu kubeba kombe. Na sera yetu ni nisisahau, mzee Pacome Zuzu, babu Khalid Aucho, babu Clatous Chota Chama, babu ya Okwasi kizee kile kifupi tu, nisikilize vizuri, babu golikipa Jijiala, Na kibabu gani nitajie vingine? Hata Aziz Ki kubwa lile babu Aziz Ki, tutawapa kombe wapige nalo picha, kwa sababu kwa umri wao hawawezi kununuliwa timu yote itakayochukua kombe. Hiyo sasa nisikilize. Mimi ndo mwenye mpira, wewe niache Jafe.
Ngoja nikwambie, ngoja sasa nikwambie. Ally Kamwe amesema yule Clement Mzize atakwenda kucheza Ligi A ya no, sio Morocco, anakwenda Ufaransa.
Ally Kamwe si muongo, sikaongopa jana. Unanipa ripoti za mimi kwanza sijadili watu waongo. Ally Kamwe ni muongo, kadanganya jana. Ally Kamwe na ile Kimbokile, sio Kimbokile. Kimbokile ndo kasema Ambokile, utakuwa unanikumbusha.
Ambokile.
Si jana kasema wakati wanacheza Yanga na hawa jamaa wa Usma, Usma alikuwa bingwa. Wakati msimu huo Usma alishika nafasi ya tatu. CR Belouizdad alikuwa bingwa, Constantine nafasi ya pili, Usma alishika ya tatu. Huo msimu anacheza naye alikuwa nafasi ya 8 kwenye ligi ya kwao. Simba anacheza na bingwa wa Morocco. Fainali tunacheza na RS Berkane, ni bingwa wa Morocco. Ametangaza ana mechi sijui 7 sijui 8. Hii Yanga wachukue. Ally Kamwe mpira wenyewe hajui. Nimekwambia kuna siku kavua nguo acheze mpira vipaja vile hajawahi hata kuchunika. Hata jogging si kama kawa kukimbia. Usinitajie Ally Kamwe, sikiliza ninachosema. Mimi siwezi kuzungumzia watoto wao. Mimi nimekomaa kwenye mpira. Nimekwambia hivi vizee vyote vya Yanga tutavipa vipige nazo picha kwa sababu umri wao hawanunuliwi na timu yoyote. Sio mimi sijamtaja Mzize. Mzize anaweza kucheza labda akaishia Kenya, Rwanda, Burundi. Umenielewa vizuri, humo anaweza akaenda kucheza na umri wake. Tutavipa vipige picha. Nimalizie sasa wadau wangu. Mimi nina wadau wengi kwa sasa. Brother Kiza kutoka USA, United States. Mimi namwambia tuko imara kweli kweli. Na ananiambia anataka jezi mpya aagize pea 10. Nyingine nitatoa mimi sadaka. Ami yangu kutoka Uingereza, London na Leicester City na ndugu humo. Rwanda, Burundi na maeneo mengine. Naambia mimi niko imara kweli kweli. Na Msumbiji tuna
Usisahau Msumbiji. Chazi Mbedo.
ni mbunge kule.
Mbunge.
Aba Yanga ndio maana wanaumia, wanipendi sana. Mpaka wabunge wa Msumbiji wanafahamu uwepo wa Sefu. Mimi niseme niko imara kweli kweli na wadau wengine kiujumla. Lakini nisiache kusema ukitaka mapumziko Tanga Segera. Mtu yote atakayefika njia panda ashuke alau dakika 3. Hii mimi nashawishi, unaona ninavyong'aa na kitambi kinatokana na Tanga Segera. Unaweza kufika pale, kuna vinywaji, vilaji, umeelewa, na wanaokupokea utajua kwamba niko new Tanga Segera.
Tanga Segera.
Mwisho wenye changamoto hata hapa wanaotusikiliza dua, unaweza kuonana na Kasim Maji, ustadhi anafanya dua. Nisimsahau mama la mama, Mama G. Na tunawakaribisha Nevada, wanachama wanaotaka kujiunga na mambo mengine. Ndio tawi langu mimi, ndio eneo langu. Ukisikia Sefu ameunguruma eneo yote napatikana hapa, ndo nyumbani yangu ni hayo.
Nevada. Bana, sisi tunaweka nukta tukiwa hapa tawi la Simba Sports Club Nevada. Ilikuwa wasaa mzuri zaidi wa kulumba mengi ambayo yanatokea mitandao ya kijamii, lakini sikusaulishe kwamba hatujaweka maelezo wala mazungumzo ya kuizungumzia Simba dhidi ya Mashujaa. Linganisha kuwa limewekwa dau nono zaidi la milioni 100 kama watafanikiwa kumfunga Simba Sports, lakini sare wataondoka na milioni 50. Hiyo isikusaulishe kuwa hivi punde mchezo unaofuata ni wa JKU dhidi ya Young Africans, finali hiyo ya kombe la Muungano. Tunasubiri nani atakayeibuka kidedea baina ya hao wawili, kisha kesho tuelekee pale KMC. Asalamu alaikum, endelea kutufuatilia.